Mapema. One time ukitaka tu one time uko na kazi. Kuja tu sema one time nikupe kazi.
Bwana, kula kula nini, kula kula nini, kula nini.
Sema one time, yes. Sema tu one time saa hiyo moshi one hour. Unaona kaa kazi upati sasa.
Oh, niko hapa mahali nimekuwa hapa, si yuko one term hapa, si yuko two term hapa, ni kila mtu ni mtu wa one term auze sera yake, ni one term auze sera yake, two term pia auze sera. Uuzie Omos, hapana, unauzia wa Kenya.
Ndio hiyo sasa.
So your time, nataka nikupe dakika 5 uambie wa Kenya kitu.
Only 5 minutes. Wakenya ambayo mnanitazama, whether wewe ni wa one term ama two term, mimi ningependa tu kuweka laini tujue kwamba 2027 is not far. 2027 ni karibu, na hii 2027 imebeba mambo mingi, na tayari venye TikTok ilikuja, kila mtu anataka kuwania kiti ya urais, kila mtu anataka kuwania kiti ya governor, kila mtu anataka kuwania kiti ya MCA and member of parliament and senate. Kitu ambayo naweza waambia kama vijana kwa sasa hivi, iwe we ni msichana, iwe we ni kijana, ha? Sasa hivi, hii ndio time yenyu ambayo tunafaa tukuwe tuna shine. Kama mimi Godha Mgodhe nilishajitolea na nikawaambia Sarang'ombe Ward, Kibra namba 8, bedroom ya Raila Odinga pale Kamkunji, I'm going to take that MCA with DCP. Na hiyo najua naenda kupewa because hata ukiingia huko utasikia tu the wanaimba. Na hiyo ni bedroom ya mzae. Na wanaimba DCP because they love me. Wananipenda juu mimi hata nikipiga politics zangu, sipigi politics nikiweka ukabila most of it. Mimi napiga politics safi. Utapata mtu kama Nywele Sauce pale Jacaranda. Most of time nampata unasikia kiongelelea Kikuyu, mara sijui Riggy G mwenye koti kubwa, asifu unaweza dhani yeye kuna kitu imemshinda, yeye asimame akuwe na hiyo koti kubwa, washe wakuwe equal na Rigathi Gachagua. I respect my father Rigathi Gachagua totally because the guy I want mi sipendi Riggy G because ati alikuwa kwa serikali ametoka. Mimi napenda Riggy G because he's a Kikuyu and all Kikuyus are Kenyans. Unanisikiza? Hiyo maneno mingi unataka kuuliza ini panganga, hiyo ni yenyu. But mimi nimwambie tu the truth, the why I love Rigathi Gachagua. Ni sawa? Na hiyo ndio ilifanya nitoke hapa niende nichukue Rigathi Gachagua JKIA. Vijana mahali muko, mtafute kura, mtafute ID, mtafute kura. Ukishatafuta kura, usijali kwa ile party ambayo unaenda kusimama. Mimi hata ukisimama DCP ama UDA na we ni kijana na unataka kuwa kiongozi, I'll just support you. Mali ikifika upande ya president na governor usiniulize. Juu mimi nakaa Nairobi. Ukifika time ya kupiga president na governor, don't ask me. Lakini MP, MCA, whether uko UDA ama whatever, I'll stand with you, I'll support you, na ni lazima nitakwambia usonge. Cause hii nchi ni ya sisi wote. Nchi si ya Mjaluo, si ya Mkikuyu, si ya Meru, si ya Mluya, si ya Mkisii. Nchi ni ya sisi wote. Tukipiga politics, wale wanapiga politics Jacaranda, what I can tell you, tuache politics ambayo tunaweka wakubwa wenye tu walizaliwa before. Sisi ni watu wa kukuja. Hao ni wazee wenye wanajua. Mwingine alikuwa DC, DO, wengine wamepigania nchi from unanisikiza kitambo. Then sisi vijana wa sahii wenye tunakuja sahii, we hatufai kuingia kwa hiyo ligi ya hao wazee, tuingie kwa ligi yetu kama vijana, tupige politics zetu juu. Hata mimi nikiwa na Riggy G, mimi nilimwambia mimi naenda kusimama na DCP, lakini pande president si kutaja story ya president because we are still waiting for it 2027 ikifika ndio tuseme who to stand, ni nani ndio nani. Kila mtu saa hizi unaona ako kwao, kila mtu anapiga campaign. Wiper wako huko, Waluhya wako huko, Wakisii wanaipiga. Hatutaki story na vurugu juu hii government ambayo tuko hii si government ya mwananchi, hii government ni ya William Samoei Kasongo, Yoweri Museveni Suluhu. Hii government ni yake, hii government si yetu. Sisi tu ni watu wapita njia. That's why tunasema ikifika 2027 we will know the owner of this Republic of Kenya ni ya nani. Because tunataka a true leader, somebody who says something and done it immediately. Hatutaki mtu akiona mtu anauliwa pale ati yeye hana habari kuhusu hiyo. Yeye hata hawezi toka address the nation about that.
Because anasema hiyo ni sijui mambo ya minister. Hizo tunataka president ambayo kitu ikifanyika immediately with more effect, ana kama anatuambia this and this and that, and that's how it's supposed to be. So mimi kama Godha Mgodha, a leader of Sarang'ombe Ward, sitakuwa na run Sarang'ombe Ward peke yake, nitakuwa na run mpaka iwe ni Mathare, iwe ni Githurai, iwe ni wapi, and those the leader that we need. Si malida wanasimama kwa ma V8 wakitembea kwa super highway, au tangu waone ni labda tena 2027 election ndio wanatokelezea kukuja kutuomba kura tena, waende watuibie miaka 5. Watu mjanjaruke. It is now time that you supposed to wake up and know that the hii government ambayo inakuja 2027 itakuwa government ambayo inasikiza mwananchi wa kawaida, government ambayo inasikiza kila mtu.